Vijana ambao hamjaoa bado, punga mkono. Punga hata kama unao watano hapa, punga tu. Una wachumba wangapi? Umenyamaza. Ndio maana nikiwaita kijana mmoja hapa nimwambie mtaje jina mchumba wako, utaona atakavyobabaika hapa. Atasema haya mambo ni my personal, my personal. Kwa sababu najua naweza kutaja Sara, Amina ananiangalia. Naweza kutaja Swinani, Saruma ananiangalia. Naweza kutaja nani, Princess ananiangalia. Hawezi. Kwa sababu wamepangwa foleni, alafu hawajuani. Hawajuani. Kila kamoja kanamsalimia kwa heshima, kaka kwa heshima, anafikiria tu wanasalimiana ni wapendwa kanisani. Kumbe wote amewaahidi, amewaahidi. Na mimi nataka nikuonye katika jina la Yesu. Kama kuna watoto wa watu unawachezea, hivi ninavyoongea hapa, tukimaliza ibada wapigie simu kama wako hapa, waambie hapo nje kwamba mimi ndio wale pastor alikuwa anasema. Mimi sio yule aliye serious sana, ili watoto wa watu waendelee kutafuta soko. Sasa hivi wanakataa customer, wanafikiri wewe ndio customer. Kumbe sio customer, kumbe wewe hata sio mteja. Sio mteja, ni mcheleweshaji tu. Ndio maana bishop nawauliza watu, mtu alishamaliza university huko, ana mashughuli yake, ni binti amekuwa tayari ni wife material kwenda kuanzisha maisha. Uchumba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unataka aote mapembe, unataka fanyeje? Yaani mbinti mkubwa kabisa, eti mnachunguzana miaka mitatu. Kuchunguzana gani wewe kama sio mharibifu? Alafu sasa bora utulie. Unasema tutaoana mbele, lakini unaomba vya kuomba sasa. Kama unavitaka hivyo, simuoe. Na mabinti ukisikia mtakuoa, ndio mnafungua mageti, madirisha, mnafungua kila kitu. Asa, hey, he's my husband to be, to be. To be, kwa nini usiseme huyu ni maraya to be? Kwa sababu kama kweli anapanga kukuoa, kwa nini akuombe mwanze kutenda dhambi kabla ya ndoa? Uoni kama huyu ni jambazi? Mwambie kama unanipenda na una hamu na mimi,